Baada ya siku ya jana kufanyika maandalizi ya harusi ya mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa mama wa mshambuliaji huyo Sanata Ki amemvaa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kusimama kama mwakilishi wa familia kwenye maandalizi ya harusi ya mtoto wake bila yeye kushirikishwa. Sasa ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, umeelewa vizuri, na kulichambua jina la Hersi, umenielewa, na kusema kwamba huyu jamaa ni muongo. Kwa hiyo ameanza kwa kuchambua herufi moja moja jina la Hersi. So H ameweka hypocritical, si ndio? Kwa maana ya mnafiki, umeelewa vizuri. So hivyo maana yake ni muovu, ridiculous ni kama mchekeshaji, jamaa anachekesha kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia akaandika S ni sneaky and stupid, kwa maana ya sneaky ni mjanja mjanja na mpuuzi fulani, yani stupid, na I ni idiot kwa maana ya mjinga. Kwa kile ambacho amekifanya, mama ametafsiri kama engineer ni mjinga. So akaendelea kwa kusema that is the meaning of this name above. As a family we did not be informed about this wedding by this guy called Hersi. He is a big lie from of God. So anasema hiyo ndiyo maana ya jina hili nililoliweka hapo juu. Sisi kama familia hatukujulishwa kuhusiana na maandalizi haya ya harusi pamoja na huyu jamaa ambaye anajiita Hersi. Huyu ni muongo mbele za Mungu. Akaendelea kwa kusema Hersi, let me tell you something. You are nobody to organize my son wedding. You just a poor leader who wasn't by fire, by blood, who wants by fire, by blood. Keep this boy in Tanzania. You can organize your wedding for him if he is happy, alhamdulillah. But don't mention what is not true. You are spending your life to lie. That is, you don't put this precious family in your nonsense, okay? Don't worry, he will up, God is one. Umeelewa? So anasema kwamba Hersi, ngoja nikuambie kitu. Wewe sio mtu wa kupanga harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi wa hovyo tu, unayotaka kwa hali yoyote iwe kwa damu au moto kumbakisha mwanangu Tanzania, si ndio? Unaweza kuandaa harusi yake ikiwa hana furaha. Akaweka alhamdulillah, lakini usimtajie kile ambacho sio kweli, ama usiseme kile ambacho sio kweli. Unatumia maisha yako kusema uongo. Hiyo ni wewe, isikuweke familia hii ya thamani katika upuuzi. Anasema kwa hiyo usiweke familia hii ya thamani kwenye uongo wako, si ndio? Ama upuuzi wako. Kamwambia ila sawa, usijali, Mungu ni mmoja, si ndio bwana? Akaendelea kwa kusema how come I will just give you permission to do the wedding and I'm not there? How comes? Inawezekana vipi nikakupa haki ama nafasi ya kuendelea kufanya harusi afu mimi nisiwepo huko? Akaendelea kwa kusema how comes a girl wants a man and you get married without trying to know the family? Kwamba hapa amemzungumzia Mobetto, unaweza vipi kuolewa na mtu ambaye hata familia yake huijui? So anasema the boy has a lot of uncle. You can't be the one who organizes wedding. You can't be the one who can go with the doll. Nope, you can't. You are not a part of my family. Kwa hiyo amemwambia huyo kijana ana wajomba zake na vitu kama hivyo, angeweza kufanya hicho kitu. Wewe umeenda kuchukua mahali kama nani? Huwezi kuwa part ya familia yetu. Kumbuka Engineer Hersi alijitambulisha pale na akasema kwamba Azizi yeye amekabidhiwa na mama yake. So akamaliza kwa kusema it was about contract, work and football, that is it. Umeelewa vizuri. So anasema kwamba huo ni mkataba ambao wameusaini, itakuwa Kazi pamoja na mpira, si ndio? Labda iwe hivyo, lakini sio harusi. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli kwa kile ambacho mama huyu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika na amelitafsiri jina la Hersi, umeelewa vizuri, na kumwambia yeye ni mnafiki, mjinga, mpuzi wa mwisho kabisa kwa heshima yake kwa hiki ambacho amekifanya, umeelewa vizuri. So nitakupitisha kwenye baadhi ya comment ambazo zimewekwa hapa kwa hiki ambacho mama huyu amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, au vipi bwana? So hizi hapa ni baadhi ya comment ambapo wadau wamekuja kucomment na kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mama Ki ama Sanata Ki ameandika. Sina ile vizuri. Huyu amecheka, huyu anasema mbona ume okay, sawa. Huyu anasema hakuna harusi hapo, ni tangazo la biashara. Huyu anasema Aziz Ki mwenyewe hajamshirikisha mama yake, akaka emoji ya kucheka. Huyu anasema jamani, mi ni mgeni umu Instagram, eti leo labda levo kamwona Zuchu. Okay. Huyu anasema huyu mama anamtaka vakeshi amtaki Mubeto. Umeelewa vizuri. Huyu anasema sasa Hersi ndio anaoa. Katika maisha pendwa na mume wa mama, baadaye wenyewe watakuja kubali, ongea hivi for my experience. Okay. Wewe anasema mapema tu bi mkubwa kalianzisha haya, bidada Hamisa ongeza ubani na kaza mkanda ukweni, kushachangamka huko. Huyu anasema tuliokula ubwabwa hayo hayatuhusu, kikubwa shemeji tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema wamba wamehaki akaunti wanaleta taharuki. Huyu anasema Azizi sio mtoto bwana, kapenda yeye sio mama. Huyu anasema mama atatumiwa hela za Wydad, atatulia tu. Okay, huyu anasema kamva. Okay, huyu anasema mbona mwandiko wa Kibwana Shomari au okay, anasema mbona okay, huyu anasema kuna harusi hapo. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ndo hizo, kila mmoja amecomment kwa upande wake, lakini hicho ndicho ambacho kimeandikwa na mama yake Aziz Ki kwa maana ya Sanata Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram, si ndio bwana? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.